Tulipoanzisha mfumo wa vyama vingi, vyama kadhaa vya upinzani Tanzania vimeendelea kupiga makelele kwamba Chama cha Mapinduzi kiliwanyang'anya mali walizojenga nao pamoja, ikiwemo viwanja vya mpira ambavyo leo ni vya CCM. Hoja hiyo sikutaka kuipinga, lakini nikasema nitaipinga ama kuwaunga mkono kama wataanzisha miradi yao mingine mingi, ili angalau tuweze kuwaona na wao kumbe wana miradi na sio kulialia tu kwamba CCM ilinyang'anya. Sasa katika hilo, Chama cha Mapinduzi kimeanzisha shule ikiwemo shule hii, tukipigie makofi. Lakini vyama vingine mkaviulize vimeanzisha shule zipi, ili ninyi msiopiga makofi mkasome. CCM oye! Na ndio maana kama chama hakina shule, washabiki wako watakuwa ni mazuzu na wasiokuwa na mwelekeo katika taifa. Leo hii kuna watu wanasoma kwenye vyuo vikuu vya umma, vyuo vilivyojengwa kwa jasho la Watanzania. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeanzishwa na mwalimu wetu. Bado kuna vijitu vinatoka pale vinakuwa mstari wa mbele kuipinga hiyo yote na serikali. Hebu mkatuonyeshe mmejenga wapi hospitali kuhudumia watu? Mmejenga wapi shule inayomilikiwa na chama chenu kuhudumia watu? Mmejenga wapi? Ndio maana nasema tubaki CCM kwa sababu wana vitu wanavionesha, watoto wanasoma na kesho watakuja kuwa wakuu wa mikoa, watakuja kuwa wabunge, wamesoma kwenye shule za CCM. Hebu pigieni makofi CCM. Kwa kuna mavyama mengine katikati hapa kazi yao ni kulalamika, lakini hakuna miradi endelevu inayoweka watoto wa masikini pamoja ili waweze kusoma na kufurahia tunu za taifa kama walivyo vijana wetu hao. Na ndio maana nimesema sifa ya kuwa CCM sio sifa ya kitoto. Leo hii mkiangalia kwenye mikoa kadhaa, shule za CCM hizi zilitapeliwa tapeliwa hivi. Nitumie nafasi hii kuushukuru sana uongozi wa shule hii ya Poroto kwa sababu mmefanya kazi kubwa sana na matokeo yake yanaonekana. Na shule nyingi za mkoa wa Mbeya za Chama cha Mapinduzi nyingi zina hali nzuri kuliko mikoa mingine yoyote Tanzania. Lakini hii shule yetu ya Mporoto iko hatarini kuzipiku shule zingine zote, kwa sababu haya matokeo ya form 4 haya sidhani kama kuna shule nyingine inayapata haya matokeo. Shule zingine zimeweza kufuta division 0 za form 6, lakini sio 0 za 4 za form 4. Hizi 0 za form 4 hizi, walimu mmefanya kazi kubwa sana, hongereni sana. Na ndio maana mnakuta vyama vingine vinasimama vinasema serikali haijafanya kitu, waleteni Mporoto kwamba serikali imetoa division 1 kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini zaidi muwafuatilie wanaosema serikali haijafanya kitu. Kama walifaulu sana, unaweza kukuta walipata division 4 ya 32. Unaweza kukuta walipata division 0. Lazima tuongee ukweli. Kama ulifaulu kweli vizuri, hebu mtathmini mwalimu aliyekufundisha. Kama angesimama kuitusi, kuitukana, kuikejeli, kuidhihaka serikali yake, sidhani kama leo ungepata walimu wanaoweza kufundisha ukapata hata division 1. Mwalimu mzuri ni yule ambaye muda wake wote amewekeza kwa watoto na sio mahali pengine. Na hili limejidhihirisha Mporoto Sekondari. Hongereni sana. Na hii form 5 ambayo mnaianzisha kwa kweli na ikaanze haraka. Na mkianza kusimamisha kuta na mimi nitaongeza mifuko 50 ya simenti. Na hilo halitakuwa mwisho, lazima nije tena nione kinachohitajika na nitaendelea tena kusupport Mporoto Sekondari.
Kwanza nishukuru sana kwa mkuu wa mkoa kufika kwenye shule hii ya Mporoto. Ni shule ya wazazi, lakini ni shule ambayo kwa kiuhalisia inafanya vizuri kuliko ambavyo wengine wasingetarajia. Na kwa matokeo ukiangalia unakuta 90% ya wanafunzi wanaomaliza hapa form 4 wanakuwa na nafasi ya kwenda high school. Ni shule chache sana Tanzania zenye ufaulu wa namna hiyo. Lakini kingine ambacho ni cha msingi sana ni kwamba tumewaomba sasa wahakikishe kwamba wana maintain hiyo kitu ili waweze kuwa na matokeo endelevu ya namna hiyo ili kuvuta watoto zaidi. Na tunamshukuru sana mkuu wa mkoa kwa jinsi ambavyo ametushika mkono, ametuchangia mabati 96, lakini amesema ataongeza mifuko mingine ya simenti kwa ajili ya bweni la watoto. Lakini shule hii vile vile imepata nafasi usajili wa kuingia kuwa na A level. Ni jambo jema, na hii mimi kama mkuu wa wilaya inaniongezea shule zenye A level katika wilaya na inaongeza uwezo wa taaluma katika wilaya. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni nzuri, na niseme tu kwamba tutahakikisha tunakuwa karibu na shule, lakini tutawaomba na chama waisimamie shule yao, si kwa siasa zaidi, lakini ni kwa kitaaluma zaidi, ili iweze kuwa na matokeo ambayo ni bora zaidi.
Kwanza napenda nishukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya niliyoyapata, maana sikuyategemea. Pia napenda kushukuru uongozi wetu wa shule nzima kwa jitihada zote walizofanikisha kutuandalia mazingira mazuri sana mpaka tukapata haya matokeo. Tatu, tunapenda kuwashukuru walimu pamoja na wafanyakazi wengine wote wa shule, maana walikuwa vizuri katika zile sekta zao, sekta ya chakula, sekta ya mafunzo ya darasani pamoja na mafunzo ya kimaadili. Asanteni, na nashukuru pia mkuu wa mkoa kwa kile alichoweza kutupatia kama zawadi na motisha kwa ajili ya kwamba tusome zaidi na zaidi na zaidi. Asante.
Kwa majina anaitwa Evelyn Edward Maenge, nafundisha somo la Kiswahili katika Mporoto Sekondari. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwa mwaka huu wameweza kufanya vizuri katika hii shule yetu ya Mporoto Sekondari. Pia napenda kumshukuru mkuu wetu wa shule kwa kutupatia motisha, kwa sababu anatupa moyo walimu ili tuweze kufanya kazi kwa bidii zaidi na zaidi. Pia naomba walimu wenzangu tuzidi kushirikiana ili matokeo ya mwakani yaweze kutoka vizuri zaidi ya hapa tulivyopata. Wito wa shule zingine za Chama cha Mapinduzi, CCM, shule za CCM, tunaomba walimu wawe na ushirikiano, washikamane ili waweze kutoa matokeo mazuri kama sisi tulivyoweza kutoa matokeo mazuri hapa Mporoto Sekondari.